Novemba 19 mwaka 2022 tuliona picha na videos za Jacqueline Wolper akifunga ndoa na aliyekuwa mpenzi wake kipindi hiko, namzungumzia Rich Mitindo, na katika hiyo ndoa akabahatika kupata watoto wawili, mmoja wa kike lakini mwingine wa kiume. Lakini ndoa yao pia ikaanza kutiliwa mashaka muda mrefu baada ya wawili hao kutoonekana pamoja. Licha ya Jacqueline Wolper kuwa anaficha mara kwa mara juu ya ndoa hiyo kuvunjika, lakini leo kupitia katika peji yake ya Instagram akaamua afunguke ukweli wote juu ya nini kinaendelea katika ndoa ya wawili hao. Kupitia katika peji yake ya Instagram, Jacqueline Wolper akafunguka na kuandika kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema, niko masikitiko mengi sana, mmekuwa mkinitumia message, links na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema, mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich kwenye mabano hakika Baba P hatupo pamoja, yani tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, yani talaka. Hivyo na shauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msialete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza, na hii niseme tu si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Napenda sana kuwashukuru kwa message zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuyaongelea. Hayo ni maneno ambayo kayaandika Jacqueline Wolper kupitia katika peji yake ya Instagram akithibitisha kwamba hayupo tena katika mahusiano ya kindoa na aliyekuwa mume wake Rich Mitindo. Yes. Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kubwa kali ambazo zinatufikia hapa ndani ya Vave Media.